Hello, kulingana na hichi alichoposti Mama Mahir, naomba niwakumbushie pia kuna hivi vitabu watoto wanapenda sana na wengi wamenunuliwa vya Diary of Wimpy Kids. Content yake ndani sio nzuri. Please, before giving it to your child, hebu iangalie. Nimevikusanya leo, watoto wanavyo, concentration darasani hawana. Kwa most of the time mwalimu anafundisha, yeye anakuwa anakisoma chini ya dawati. Kwa hivyo nimewanyang'anya, ninavyo, sio vitabu vizuri kabisa.
Habari mabibi na mabwana, habari ndugu zangu wana Ubungo, marafiki wa siku nyingi, washirika katika grupu letu hili. Kuna picha nimeziweka hapo, ziko picha tatu. Picha hizi ukiziangalia kwa makini sana ni za kitabu ambacho cover yake inasomeka hapo An ABC of Equality. Lakini nimeposti picha mbili za herufi T pamoja na herufi L ili muweze kuona kitu ambacho sasa hivi kinaendelea. Wazazi sisi ambao hasa tuna watoto wadogo wanaosoma katika hizi shule za awali, yani tunapaswa tuwe makini sana, lakini pia ni vizuri kujua shule tunazopeleka watoto wetu, lakini pia tuwe tunafanya ukaguzi wa mara kwa mara kujua wanasoma nini shuleni. Twende na mifano. Hiki kitabu kinataja herufi kwa alphabets, lakini pia kutaja herufi hiyo inawakilisha nini. Sasa angalia katika herufi T. Ukiangalia katika herufi T kama picha ambayo nimezionyesha hapo juu imesema T is for transgender. T is for transgender. Nadhani hii inafahamika. Kumekuwa na hii changamoto ya jinsia kwamba kuna mtu anakuwa na jinsia ya kike, jinsia ya kiume, lakini kunakuwa na transgender. Sawa? Lakini kuwa transgender is not a case. Angalia sasa maelezo yaliyotajwa. Angalia maelezo yaliyotajwa katika hiyo T yenyewe. Kuna maelezo hapo pembeni yameandikwa. Amesema kwamba mtoto anapozaliwa ni dokta ndiye ambaye anamtemu mtoto kuwa ni wa kike au wa kiume. Wao wanasema hivyo. Lakini wanaamini kwamba mtoto anaweza kuwa amezaliwa mwanamke lakini akahisi na kuona anataka kuwa mwanaume. Wa kike akahisi anataka kuwa mwanaume, lakini mtoto anaweza akazaliwa wa kiume akaona hisia zake anataka kuwa wa kike. Ni sawa tu. Wao wanasema mtu anapaswa kuwa vile ambavyo yeye ana feel anataka kuwa. Hicho ni kitabu anafundishwa mtoto hicho. Ndivyo walivyoitafsiri transgender katika maudhui yayo kwamba unaweza kuwa katika jinsia ile ambayo wewe hisia zako zinakupeleka huko, kwamba wa kike mimi nikawa wa kiume, au nikahisi kwamba mimi nataka kuwa wa kiume, au kawa wa kiume ukahisi kwamba hisia zangu nataka kuwa wa kike. Angalia pia katika herufi ya L. L imeandikwa hapo kwamba L ni ina stand for L G B T Q I A. Angalia issue ya hizo herufi hizo zinawakilisha maneno yafuatayo. L ni lesbian, wale wanawake ambao wanashiriki mapenzi ya jinsia moja. G inakuwa ni kwa ajili ya gays, mashoga hawa. B ni bisexual, T transgender, kuna questioning, sawa eh? Kuna hiyo hapo I, sioni vizuri hapa, nimeisahau kidogo, na asexual mwisho hapo. Sasa ukiangalia hii inawakilisha ile nembo ya upinde wa mvua, na hata kushoto inaonekana kuna upinde wa mvua. Hawa ni watu ambao wanahamasisha mapenzi ya jinsia moja, kwamba mtu anaweza kuingia katika moja makundi haya, yani katika L akawa either ni lesbian au ni gay au ni bisexual, transgender, hiyo questioning I au asexual. Sasa imagine kwamba haya ndo ambayo yanafundishwa na watoto wetu kwa vitabu ambavyo vimeandaliwa. Possibly inaweza kuwa ni kampeni ya kuhakikisha kwamba tunapotoka kimaadili, yani tuitoe jamii yetu katika maadili yaliyo sawa sawa. Na kumekuwa na cases nyingi sasa hivi ambazo mmekuwa mkizisikia kwamba kuna baadhi ya shule zinafundisha mambo ya ulawiti, ushoga and so far, na kesi za namna zimekuwa nyingi sana. Sasa hiki ni kitabu ambacho anafundishwa mwanao wa awali. Possibly inawezekana hujui mwanao anafundishwa nini, lakini pia ni muhimu sana kama mzazi kuwa unaangalia shule unampeleka mwanao ni shule ambayo inaenda na maudhui gani. Ziko shule ambazo hii imekuwa ni kampeni yao. What if mwanao anasoma katika shule hii anakwenda mpaka standard 7? Unategemea atakuwa ni product ya aina gani? So let's be very careful, we as parents, we have Children. Tunapaswa kuwa makini kuhakikisha kwamba tunaamini tumewaacha watoto wetu katika mikono salama.